Asante sana Bwana Ahmed. Kitu pekee ambacho ninapenda kuambia wanasimba na wapenzi wake ni kwamba jezi hii imezingatia ubora. Na ubora huu tumeanza kuona kuanzia tulipoanza mchakato wa kuweza kumtafuta mtu ambaye anaweza kukidhi viwango vya kuzalisha, kusambaza, lakini vile vile kubuni jezi zetu kwa msimu wetu wa mwaka 2025-26 ikizingatia ushindani katika soka la Tanzania. Na kwa kipekee kabisa tulianza safari yetu kwa kutangaza zabuni ambayo ilikuwa ni ya wazi, na ndipo tukapata mshindi wetu. Na hiyo ni moja ya sehemu ya utangulizi ya kuonyesha ni kwa kiwango gani jezi za mwaka huu zinaenda kuzingatia hayo yote. Na tulipokuwa Afrika Kusini tulitembelea baadhi ya brand ama chapa, lakini mwisho wa siku tukawapata Diadora ambao wao kwa kiwango kikubwa walizingatia vigezo ambavyo tulivyotaka, kikiwemo ubora, lakini kuongeza thamani kwa mvaaji ambaye ni mwanamsimbazi.
Asante sana Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa JAYRUTTY Investment Company Limited. Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko safi kabisa.
Jezi. Asante Mwijaku. Jezi zimeshafika
Jezi zimeshafika.
na wanasimba wataanza kuzipata lini?
Baada ya uzinduzi huu hapa, jezi zitakuwa zinapatikana maduka yote ambayo tumeainisha kwa madistributors wote na sehemu yote kati ya nchi. Unajua mwaka huu tumeleta utofauti kidogo. Sasa unaona distributors ambao tumewachagua. Kuna Tanzania Post Corporation. Hili ni shirika la kiserikali. Tanzania Post Corporation wenyewe wana matawi nchi nzima. Kwa safari hii jezi za Simba original zitakuwa zinapatikana katika kila ofisi ya posta Tanzania nzima. Hii ni kuwawezesha mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Simba waweze kupata jezi iliyo original na kupata kitu chenye ubora wa thamani ya fedha ambayo wameilipa.
Unataka kuniambia nyumbani kwa kina mwenyekiti mbali Kilwa, yani kesho watakuwa wamesha jezi zimewafikia. Ni mbali, Kilwa ni mbali, usafiri ni changamoto, watakuwa wameshapata jezi by kesho.
Kwanza sijamaliza, ukiachana na Tanzania Post Corporation kuna Vunja Bei Group. Nadhani mnajua wana matawi kila sehemu nchini. Kwa hiyo kupitia hawa distributors, kesho asubuhi kila sehemu, kila kona ya nchi utakuwa na jezi mpya ya Simba Sports Club.
Asante sana. Na tuambie basi ni jezi aina gani mwaka huu tunakwenda kuivaa sisi Simba Sports?
Kwanza ni jezi ya kipekee, ina upekee wake. Unajua jezi si kuvaa tu. Nadhani wana Simba yeyote atakayeshika hii jezi ambayo suni mtaenda kuoneshwa hapa, mtaona utofauti, kwa sababu kwanza kitambaa ambacho kimetumika ni kitambaa cha very high quality, inaitwa prayer material, prayer versions. Unaposhika jezi ya Arsenal, unaposhika jezi ya Manchester United, Chelsea au Barcelona, the same quality na jezi ya Simba Sports Club.
Manchester ungeitoa hapo kwenye mfano. Umemaliza? Ina sifa gani ambayo Mtanzania wa kawaida akiona anasema hii ni tofauti na hii?
Jambo la kwanza nimezungumzia kitambaa. Kitambaa chake sio plain kama baadhi ya jezi ambazo mnaziona. Sio plain, ni kitambaa ambacho materials ambayo imetumika kutengenezea. Kwa sababu kabla haijaingia katika process ya kupiga sasa zile nembo au nini, kitambaa chenyewe kimekuwa engraved na patterns ambazo ziko tofauti. Yaani ukiona kabisa haiko plain, yani iko engraved na vitu. Then on top of that ndo zikaja sasa hizo zikaja hizo tunazungumzia mock-ups. Sawa. So ni tofauti. Hata ukiangalia zile logos ambazo zimetumika. Tumezoea sisi logo yetu ya Simba, tunaweza tukatumia sticker au ikawa embroidery, yani imeshonwa shonwa. Lakini logo yake hii ni raba. Kwa
Unazungumzia ile logo ya Simba inayokaaga hapa na ile ya Mo Kora inayokaaga hapa, kwamba safari hii fundi cherehani hajashona, imewekwa kitaalamu. Si ndivyo unavyotuambia?
yeah, yani this time kwamba hizi zile logos, logo ya Simba Sports Club, logo yetu ya Mo Kora, logo ya Diadora na logo ya JayRutty, hizo zote ni rubbers.
Raba.
Yes.
Najua maana yake ni kwamba sasa mimi ndo nakuwa JayRutty sasa. Ukiweka hiyo raba ambayo JayRutty anaizungumzia hapa, haibanduki, haifutiki, haichaniki. Ni wote ni mashahidi. Kuna jezi ukishavaa, ukishafua mara mbili tatu tu, ile Simba ile ai inatoka, inakuja kukaa huku mwisho, inasomeka Simbai. Sijui mna experience hiyo. Sasa hii jezi anayozungumzia JayRutty hapa, ukianza kuivaa hata ukaifua vipi, ile kitu haibanduki, haichuniki mpaka utakapomaliza kuvaa jezi yako. Mwenyekiti wa klabu ya Simba, baba yangu Murtaza Mangungu, umeridhika na jezi yako msimu huu?
Nashukuru kwamba maelezo ambayo mkandarasi wetu ameyatoa, na niseme tu kwamba wanasimba wenzangu na wale wapenda maendeleo wa kweli, tumefanya taratibu hizi zote kama ilivyoelezwa mwanzoni na CEO kwa kuzingatia uwazi, lakini pia na kwa weledi. Kwenye kazi hizi zinazohusu jamii, sisi tunaangalia zaidi mambo ambayo yatanufaisha zaidi club kuliko ni yanaweza kumnufaisha mtu. Mbele yangu hapa naona wajumbe wangu ambao walifanya kazi hiyo. Dr. Muba kama sikosei yupo, Mzee Crescentius Magori yupo, Isa Masud yupo na wengine ambao tulifanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba tunatoka tulipokuwa, licha ya kuwa yani kwa miaka hii ya karibuni hiyo habari ya kushona kwa cherehani haipo. Jezi zetu zilikuwa zinafikia kiwango, lakini tukasema tuende kwenye kiwango cha kimataifa. Tumekwenda South Africa, tumetembelea plant ya wenzetu wa Diadora. Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwenye utiaji sahihi wa brandi ile, serikali iliwakilishwa. Tunashukuru sana, tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Alimruhusu Mheshimiwa Waziri, tulikwenda naye na tulisaini mkataba mbele yake, kwa sababu hatutaka kutia dosari yoyote ionekane kwamba kuna jambo lililofanyika la kiza kiza. Sisi mambo yetu tunafanya meupe kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa uzingatiaji wa hizi taratibu zote na kile ambacho niliwahi kukiona, naamini kitawakilisha kile ambacho tunakitamani kuwa cha ubora zaidi.
Mpaka sasa mimi sijaona jezi yenyewe, lakini niliona material na texture ya kile kitambaa kitakachotumika katika uzalishaji wa jezi. Najua ni kiwango kikubwa kama alivyosema mwenyewe mzabuni hapa, na tutegemee kutumia vitu ambavyo vinakidhi viwango vya kimataifa.
Asante sana mwenyekiti. My brother Brighton, good evening.
Habari, Jazione. Jina langu Brighton Mhlongo, former Orlando Pirates goalkeeper, Bafana Bafana, currently Super Sport sports analyst in South Africa, and Diadora brand ambassador and representative in Africa as well. I must firstly say, Simba, nguvu moja, nakupenda. Always and forever. It's an honor and privilege to be here. And like my brother there, I've known him for years. So he's my witness when I say nakupenda Simba, because I've loved the team from while I was still playing. With Orlando Pirates, I was part of the squad that played the Champions League 2013 when we lost to Al Ahly in Cairo. And then fast forward, I played the final in Confederations Cup when we lost to Etoile du Sahel in Tunisia, 2015. So it's an honor and privilege to be here. Asante sana.
Thank you very much my brother. Nataka niulize swali, si ndio? Ili mnipime kama ithibati imo au eti. Mheshimiwa, niweke swali au inatosha? Amejelezea vizuri. Watu wanasubiri jezi. Joseph Rwegasira, usiku huu ni usiku wako. Na watu wana shauku kubwa sana ya kuona jezi. Umetuambia jezi hii kitambaa chake ndo kile tunavaa sisi Arsenal, tunavaa watu wa Manchester City, ndio tunavaa watu wa Barcelona, lakini bei yake ni ile ile shilingi 45,000. Umefanyaje hapo?
I think people, they were curious to hear from your side and explain how the product is and how good you feel having that product as your brand ambassador. That is a curiosity from the people. So I pass you the floor before Mr.
Okay.
Joseph come to join in.
Okay. Okay.
Yeah, I know he skipped this question to you.
I think first and foremost, I did understand when we were talking about the history of the club and the great comeback in Zambia. And interesting enough, the team that I played for was born in 1937, just a year after Simba. So it talks about legacy. And now with Diadora since 1948. So this is not only just a partnership, this is a solid relationship. And you know, as Africans, the true culture when it comes to relationship, and when we talk about legacy, it's a true marriage that's going to live forever and give us great success. So when I talk about success, when you talk about legacy, we talk about quality, we talk about tradition, and we talk about elegance. This is what Diadora represents. This is what Simba represents. You look at the jersey, the design, the patterns alone. These are the patterns that are engraved to symbolize the history of the club and the history of Diadora. This is not just any plain jersey. I understand that Ahmed and Joseph, Our fellow rivals, I won't mention the name because it's like when I talk about Chiefs. Yeah, I cannot talk about that. But I understand that there was maybe a jersey that was circulating that was counterfeit, of which at Diadora International, and one of the reasons why I'm here, it's because we pride ourselves with anti-counterfeit, which is ACF. All our jerseys, I don't know if I'm allowed to do this, all our jerseys, they have a print here that you'll be able to see, which also has a QR code and a special unique serial number, which makes sure that there's no fake. So you scan that, it shows that it's original. So whatever jersey that we saw on the streets, on the internet, it's definitely not a Diadora jersey. It's definitely not a Simba jersey, because tonight, right here, that's why we are here as Diadora, to solidify this partnership and to show that we pride ourselves with quality, just like the team Simba, which represents quality, legacy, and tradition. So we are proud to announce a beautiful jersey from Diadora that says legacy and quality. Thank you.
Neno beautiful, sikia mtu anaelewa eh? Kwa tushikilie hapo kwenye beautiful. Sasa nikukaribisha JAYRUTTY, naomba msimame, lakini mgeni rasmi vile vile nawe nikuombe juu hapa ili twende tukapate countdown ya dakika moja ambayo itaambatana na maelezo mafupi kuhusiana na jezi yetu. Karibu.